Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'd. Habari ndugu zangu, naamini mwazima. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba nchi na dunia, aliumba ufalme na ufalme, aliyetujalia sisi kuwa hai. Naam ndugu zangu, tunaendelea na kipindi chetu cha Sharifu Teacher. Tunajuzana elimu za kiroho, elimu za sayansi ya kiroho ambao ni elimu za kinyota, elimu ambazo unaweza ukajitibabia wewe mwenyewe, elimu ambazo zitakusaidia kutoka katika majanga fulani ambayo yanaweza kukukabili wewe na ukapambana nayo kupitia baadhi ya nyota. Nadhani tushazungumzia sana kuhusiana na nyota nyuma madarasa yaliyopita, na huu ni mwendelezo wa nyota ya pili, nyota ya ng'ombe. Leo tupo katika mwendelezo wa nyota ya ng'ombe. Vipi wewe mwenye nyota ya ng'ombe utajitambua, utajielewa, utawezaje kujitibabia kupitia nyota yako? Vipi ujue, utazijuaje athari zako ambazo hupatani nazo? Vipi unataka kufanikiwa kupitia nyota yako hiyo? Vipi unataka kuonekana kupitia nyota yako hiyo? Vipi unataka kupata bahati, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kupitia nyota hiyo. Lihidayati nasi, hizi ni nyota zenye kuwaongoza wanadamu. Wanadamu wanazifuatisha nyota kupata manufaa, wanafuatisha nyota kupata mafanikio, lakini kwa idhini ya la ilaha illallah Muhammad, yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tutasoma nyota ya ng'ombe, athari za nyota ya ng'ombe, changamoto za nyota ya ng'ombe na mafanikio ya kinyota ya ng'ombe. Na somo langu kama ninavyozungumza kwamba hizi ni chati za nyota yako, chati za kinyota yako, mfumo, ramani ya wewe inatakiwa uishi vipi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwabudu Mungu, fanye hivi, fanye hivi, lakini na chati zako za kimaisha zinakupa wewe ramani, upite vipi, uendeje, ili mradi upate kufanikiwa. Haya mambo ni makubwa sana, haya mambo ni asiri sana, haya mambo ni dipu sana. Umri wangu na mambo haya ni vitu viwili tofauti, lakini mimi natoa haya majambo, mimi naamini kuna watu hawapendi kuona haya mambo ninayatoa. Naamini kuna watu wengine wanachukizwa na nafsi kwa vitu hivi ninavyofundisha hapa. Kiukweli ni elimu ya kiroho, ni elimu ya Mungu hii, ni elimu ya Mungu na ni sayansi hii ya kukufanya wewe uweze kupata mafanikio yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tupo katika nyota ya ng'ombe. Tupo katika nyota ya ng'ombe. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Nyota ya ng'ombe ni nyota ya pili katika nyota 12. Nyota ya ng'ombe ni nyota ya pili katika zile nyota 12. Nyota ya ng'ombe ningependa kuizungumza kama nilivyoizungumza nyota ya nini? Ya punda. Nikasema nyota ya punda ni 1121. Nyota ya ng'ombe sheri yake ni 2200 na 11. 2211. Hii ndio shikeri ya nyota ya nini? Shikeri ya nyota ya nini? Nyota ya ng'ombe 2200, 2200. Hii ndio namba na uzito au tunasema mizani ya nyota hii ya ng'ombe. Namba yake ni hii. Mizani yake namba yake ni hii ndugu zangu. Sasa hii ndio namba. Sheikh, inaonekana vizuri eh?
Naam.
Hii ndio namba ya nyota ya ng'ombe. Haya. Sasa tunataka tuangalie charting za nyota ya ng'ombe, ramani ya nyota ya ng'ombe, mafanikio ya mtu mwenye nyota ya ng'ombe, anafanikiwa vipi? Maadui zake, chuki zake, athari zake zinazomfanya yeye azofike kimaisha ni zipi? Nyota hii kwanza, pete yake ya bahati ni pete yenye madini ya kopa. Sheikh Almas, madini ya kopa, madini ya kopa nadhani mnayajua.
Naam.
Madini ya kopa ndiyo pete ya mtu mwenye nyota ya ng'ombe.
Na kito yake ni kito rangi ya maziwa, rangi ya maziwa au nyeupe ndio kito yake huyu mtu mwenye jini mwenye nyota nini ya ng'ombe. Gramu zake anatakiwa kuvaa pete hiyo hiyo na gramu 6 au gramu 4, ndio bahati zake ziko hapo. Na nyota ya punda ile ni madini ya chuma, madini ya chuma, kwa sababu pale kuna Samsamailu, malaika wa vita yule, Mirihi, kazi yake vita. Huyu bwana ng'ombe huyu ni nyota nzuri, ni nyota.
Kitu chake
Chukua daftari ile hapo, chukua karatasi, unataka kuandika
andika kitu chake bwana, ya mafunzo.
inshallah. Kwa hiyo mwenye nyota hiyo ina maana kwamba atakuwa mwenye nyota ya ng'ombe atakuwa na nini? Yeye atakuwa na ni mtu mwenye bahati, lakini akizifatiza zile chatting zake, zile chatting za kupita kwake tafata. Naam. Kwa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutasoma, nisamehe kidogo kutokana tuna seti ili madi mpate kuona. Sasa nikasema Sheikh Sharifu bwana anatoka tena kwenye kipindi afanye. Najua tushazoeana sasa hivi, tusiwe kama wageni. Kwa hiyo tuna setting vizuri ili madi mpate kuona. Fundisheni ndugu zangu eh. Elimu hii ni kubwa na imefichwa, muipati. Nenda katika maduka yote ya vitabu, huwezi kuipata, sijui ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi. Haya hapo utaelekezwa tu nyota ya ng'ombe, nyota hivi nini, na sasa sisi tunakupa mlolongo na njia za kufanikiwa. Sawa eh? Madini yake ni madini ya kopa. Nyota ya punda madini yake ni madini ya chuma. Kito yake ni kito nyekundu. Lakini huyu bwana ng'ombe ni madini ya nini? Ya kopa, sawa? Madini ya kopa, kito yake ni kito ya maziwa au rangi ya maziwa au nyeupe. Ni nyota ya kike yenye tabia ya kike. Yaani nyota ambayo jamani tabia yake ya kike. Lakini shekhe sio sema maana ina maana mimi nyota yangu ya kike, mimi mwanamke, yaani ile nyota ni ya kike, ina sura ya kike, umbile la kike. Ni nyota yenye kupendwa, yenye kuthaminika na yenye kukubalika na wanawake na jamii, na ni watu wenye maamuzi na ni watu wenye karama za kufanyia kitu kikawa, lakini ikiwa nyota yake iko vizuri. Na ni nyota yenye pesa nyingi vile vile au yenye mali. Sasa tutaanza namba moja. Mwenye nyota ya punda, mwenye nyota ya ng'ombe huyu hapa. Hii ndio shikeri yake, ndio nafsi. Shekhe Khalifa, inaonekana?
Naam.
Inaonekana. Na huyu na hawa wenye nyota ya ng'ombe naweka herufi zao kama nilivyoweka katika nyota ya nini? Ya punda. Ni B, herufi ya B. Ukiwa nyota yako ni ya ng'ombe au jina lako limeanziwa na herufi hii B, basi nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Au N ni nyota ya nini mabwana? Ni nyota ya ng'ombe. N, sawa? Na vile vile na Z, hii ni nyota ya nini? Ya ng'ombe. Kwa hiyo herufi yako ikianza na herufi B au N au Z, basi ujijue wewe una nyota ya ng'ombe kiherufi tu ya jina lako, sawa. Lakini kijina zaidi, kikamilifu ya jina ndio vizuri zaidi. Hamisi ana nyota ya ng'ombe, si tunaelewana? Sharifa ana nyota ya ng'ombe na wenginewe, Mariam, Maria, Mary, hao wana nyota ya nini? Ya ng'ombe, au kiherufi B, N na Z. Sasa mwenye nyota ya ng'ombe hapa ndio inakuwa ndo nafsi ya nyota ya ng'ombe, yeye ndo anakuwa ndiyo huyu, nafsi yake inakuwa hiyo nafsi au ile nyota yake iliyomkaa ndio shikeli yake inakuwa ni hii. Sasa huyu asili yake hii nyota ni nyeupe, madini yake ya kopa, na siku yake ni siku ya Ijumaa.
Lakini kama nilivyofundisha, kuna darasa nilifundisha nikasema hivi, nyota inaingia kila baada ya siku ndani ya wiki, lakini inashuka kila baada ya miezi. Nishaambiwa hii ni nyota ya ng'ombe, siku yake ni siku ya Ijumaa, lakini si kila Ijumaa tu hiyo nyota ndio utaikuta. Pengine huo mwezi wa 9 hiyo nyota haishuki katika hii siku ya Ijumaa. Mwezi wa 11 bwana haishuki. Huu mwezi wa 10, si tunaelewana shehe? Huu mwezi wa 10, huu mwezi wa 10 huu tuliokuwa nao, nyota hii inashuka. Kwa hiyo watu wenye nyota ya ng'ombe mwezi wa 10 huu, hii nyota yao inafanyaje? Inateremka. Ndio mwezi wa bahati kwao pia. Huu mwezi wa 10 ni miongoni mwa ile miezi ya mafanikio ya kinyota hii. Kwa hiyo kama unataka kushughulikiwa wewe mwenye nyota ya ng'ombe, basi huu ndio mwezi wako kwa kumwomba Mungu. Lakini kuna kipindi cha kumwomba Mungu mabwana, kama tulivyokuwa kwenye swala, si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huu mwezi wa 10 mabwana, fanyeni nyiradi kwa wingi. Wenye nyota ya ng'ombe mfanye nyiradi kwa wingi, mfanyiwe dua, mchinje, mtoe sadaka kwa Mungu. Mungu mimi bwana, matatizo niliokuwa nayo ninakuomba Mwenyezi Mungu kupitia kafara hii, nachinja kwa niaba yako, ninusuru na matatizo niliokuwa nayo. Mnyama yao ni mweupe, ng'ombe mweupe, mbuzi mweupe. Si tunaelewana bwana? Kama akiwa mwanaume unatakiwa uchinje mbuzi hapo kama ni wawili mwanaume, lakini weupe ndani ya mwezi huu wa 10. Ndio nakwambia ni upeni siri kwenye nyota ya ng'ombe. Haya, hiyo ndo nafsi, mali zake, nyumba yake ya riziki ni hii hapa, hifadhi zake za riziki ni nyota nini? Ya mapacha. Hapo huyu ndio sehemu ya riziki kwake. Akimuoa mwanamke, akiwa na ushirikiano na mwanamke au na mtu yoyote mwenye nyota ya mapacha, basi kama tuseme katika kibiashara, ukiwa unafanya biashara na mtu mwenye nyota ya mapacha, sawa, mwenye nyota ya mapacha, basi yeye hatopata hasara huyu mwenye nyota ya ng'ombe. Si umenielewa vizuri eh?
Naam.
Hatopata nini?
Sawa.
Hasara, hatopata hasara kwa idhini ya Mungu. Hatopata hasara ikiwa lakini nyota yake imekaa vizuri, hatopata hasara mtu huyu akishirikiana naye katika swala la kibiashara. Hapa ndo sehemu ya mali. Sema huyu sasa, huyu mtu mwenye nyota ya mapacha kwa huyu mwenye ng'ombe atapata hasara. Yaani atakuwa huyu mwenye nyota ya ng'ombe atamtumia huyu mwenye nyota nini? Ya mapacha. Si tunaelewana? Huyu mwenye nyota ya ng'ombe anakuwa anamtumilia huyu mwenye nyota ya mapacha. Yeye huyu mwenye nyota ya ng'ombe anakuwa anapata pesa, anapata mafanikio, lakini yule mwenye nyota ya mapacha anakuwa dhofu fulani. Yeye anakuwa ni mtumwa kwa nani? Kwa bwana ng'ombe. Kwa hiyo huyu mwenye nyota ya ng'ombe anaweza kumtumia huyu mwenye nyota ya mapacha kibiashara akaingiza pesa. Mwenye nyota ya ng'ombe ndugu zake ni hawa, mawasiliano, ndugu zake, wateja katika biashara, au ndugu zake wa karibu wanawasiliana kijamii. Yaani huyu mwenye nyota ya ng'ombe anashirikiana, anapatana sana na watu wenye nyota ya nini? Ya kaa. Hapa ni baharini, hii nyota ya kaa ni nyota ya bahari. Kwa hiyo ina maana huyu mwenye nyota ya ng'ombe kama atakwenda baharini katika siku ya Jumatatu katika saa ya kamari, kwa idhini ya Mungu akamuomba Mola wake, kisha akakoga maji ya bahari kipindi ile nyota inashuka, basi huyo mtu atapata mafanikio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu hii nyota ya ng'ombe ni nyota ya udongo, hii nyota ya nani ya kaa ni nyota ya maji. Kwa hiyo udongo na maji, uchukue udongo uweke sehemu, usipande chochote, uchote udongo uweke sehemu, mwagilia maji ndani ya siku mbili tatu, utakuta ule udongo unatoa nini? Unatoa mazao au unatoa vijinyasi. Kwa nini? Kwa sababu ya huyu ng'ombe huyu, marafiki zake, na huyu anakuwa ndoto zake, anakuwa anaota baharini, anakuwa anaota yuko katika bahari, anakuwa anaota sana katika sehemu ya maji maji. Kwa hiyo huyu mwenye cha ng'ombe, ndugu yangu wewe unanitazama, huyo mfanyakazi wako, huyo rafiki yako ulioshirikiana naye katika biashara, akiwa na nyota hii ya ng'ombe ya kaa, basi utapata urafiki mwema na mawasiliano yatakuwa mazuri na mafanikio yatakuwa mazuri. Sisi tunaelewana vizuri?
Naam.
Hawa ni ndugu zake. Mwenye nyota ya ng'ombe nyumbani kwake ni hapo, ni kwa Bwana Simba. Hii ndio Simba huyu. Hiyo ndio nne yake. Hapa ndio wazazi wake. Simba huyu. Kwa hiyo huyu mwenye nyota ya ng'ombe kama atafungua biashara, ile biashara atakofungua frame ndio inamuelekeza, hii ndio frame au duka au nyumba yake ya huyu mtu inatakiwa iwe hivi, ile duka au nyumba iwe hivi, iwe na rangi ipatane na rangi ya njano, manjano. Aweza kuweka rangi ya manjano au akaitumia nyota ya simba nyumbani kwake, akaitumia nyota ya ng'ombe, akatumia nyota ya simba kufanya dua nyumbani kwake kwa niaba ya ulinzi na usalama. Basi yoyote atakayekuja katika mji wake kumletea vurugu atakutana na nyota ya simba. Na hii nyota ya simba ni asili yake, ni malaika hawa, tabia yao ni moto wenye upanga mkali. Watakuwa huyu bwana mwenye nyota ya ng'ombe atapata ulinzi hapa. Lakini pia si kupata ulinzi tu peke yake. Huyu mwenye nyota ya ng'ombe, yani nyumbani kwake asili yake ni mtu, maana hii nyota ya simba ni nyota ya mawalii. Huyu mwenye nyota ya ng'ombe asili yake ana asili ya ucha Mungu, na anashauriwa sana tiba zake ziwe ni kisomo. Sawa, nyumbani kwake kuwa na kisomo katika siku gani? Katika siku ya Jumapili au katika siku ya Ijumaa. Hizi ndio chati nakupenda. Tano yake hapa, tano ni nyota ya mashuke. Hii nyota ya mashuke umeiona hii? 2 2 2 2 2. Hii nyota ya mashuke ndiyo utajiri wa huyu mtu mwenye nyota ya ng'ombe. Mwezi wa sita katika huyu mtu mwenye nyota ya ng'ombe, mwezi wa sita ndio kuna mafanikio makubwa kwake yeye. Au huyu mwenye nyota ya ng'ombe mafanikio yake, utajiri wake, kwa sababu kwa tano tunasema mafanikio na utajiri wa huyu mwenye nyota ya ng'ombe, akishirikiana, akiwa na mahusiano, urafiki na mtu mwenye nyota ya nini? Ya nini mabwana? Ya mashuke. Akiwa na mtu mwenye nyota ya mashuke, huyu mwenye nyota ya ng'ombe maana yake atapata utajiri. Lakini tukiachana na hii nyota ya mashuke asili yake ni nini? Ni tiba. Asili yake ni nini?
Tiba.
Ni tiba. Kwa hiyo sasa, kumbe huyu mwenye nyota ya ng'ombe, yaani huyu mwenye nyota ya ng'ombe akiwekeza katika madawa, maana hii si tano yake ni nyota ya mashuke. Mashuke hapa maana yake ni tiba. Huyu mwenye nyota ya ng'ombe akifanya dua, akiwa mganga, akiwa dokta, akiwekeza katika masuala ya dawa, atapata utajiri, yani mafanikio yake yataanzia katika dua. Wewe bwana, kama una nyota ya ng'ombe, yani wewe hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe asili yako ni tiba, asili yako ni dua. Ukijiwekeza na ukajikita katika dua, watu watakukubali, watakupenda na mafanikio yako yatapatikana hapa. Mimi naondoka, sirudi nyuma. Mwenye nyota ya ng'ombe maradhi yake yanapatikana hapa, sita yake ndio hiyo kwenye nyota ya mizani. Kwa hiyo mwenye nyota ya mizani haufai kupatana naye, yani haufai kushirikiana naye. Sisi binadamu tusibaguane, lakini kuna vitu vingine sio vya kushirikiana na kila mtu, si ndivyo?
Naam.
Hii elimu unaofundisha hapa sio mkachukiane mkafarakane. Wewe uangalie mimi nikishikana nani nitapata mafanikio, lakini ubinadamu uendelee kuwepo pale pale, tusichukiane, tusifarakane, sawa? Tuendelee kupendana. Lakini ukishamjua mwenzio ana nyota ya mizani, kiwa wewe nyota yako ni ya nani, ya ng'ombe, hufai kushirikiana naye. Ukishirikiana naye tu huyu, ukimuoa, ukiolewa, hakika wewe mwenye nyota ya ng'ombe kila siku utapata matatizo. Yaani utakuwa ni mtu mwenye kuumwa, utakuwa ni mtu mwenye kukwazika, vifungo. Mimi sirudi nyuma, anaondoka hivyo. Mkewe huyo mwenye nyota ya ng'ombe ndio hapa sasa, kwa kusa watu wengi msiende kutoa talaka. Oh, mimi sipo. Mimi nafundisha tu elimu tu hii. So ndio maana mke wangu ile tangia nilivyomuoa hamna lolote tunaenda. Mkeo au nyota ya nasema nyota itakayokufaa kimapenzi katika ndoa ni nyota ya nge. Nge, mwanamke yoyote mwenye nyota nge, kina Husna, Hawa wana nyota nge, kina Bisuni hawa wana nyota nge. Taibu. Kada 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 kada, hawa wana nyota nge. Ukikaa naye wewe mwenye nyota ng'ombe, ukikaa na huyu mwanamke mwenye nyota, hapa ndio saba yako. Elfu nimeandika nane hapo, mniambie jamani. Kuna siku moja baada ya kuandika moto, nimeandika mota. Alafu mmekaa makameramani mnaniangalia tu. Sio vizuri hivyo. Ah, hapa mwenye nyota nge. Hii nyota nge, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, ukikaa na mwanamke mwenye nyota ya nini? Ya nge, ndio maana basi hiyo nyota yako itakuwa na furaha, mapenzi. Yaani ndio sehemu yako. Sio wewe wali, wewe mcha Mungu, wao sasa unaenda kumuoa mvuta bangi. Wapi na wapi? Msiende kutoa talaka. Hii tu nimesema. Ni elimu hizi. Kumbe mimi ndio maana ule mke wangu ana nyota, nishamchunguza yule ana nyota ya mizani, anifai yule. Ukaenda kuachana naye. Mimi nimetoa elimu tu, na hii elimu isikufanye wewe ukaenda ukamwacha mtu na kumchukia mke wako kwa sababu Sheikh Sharif kasema nyota ya nge ndio inafaa kukaa. Nimetoa nyota kibao. Unaweza kumuoa mwanamke mwenye nyota kaa, sawa, utapata tena ukimuoa huyu mwenye mwanamke mwenye nyota kaa, maana yake utapata marafiki, utapata kupendwa. Ukimuoa mwanamke mwenye nyota ya mapacha, utakuwa yani huyu mwanamke kwa kweli atakuwa anaumia, anapata vikwazo, lakini kwake wewe unapata kheri. Sasa haiwezekani huyu wewe upate kheri, mwenzio apate vikwazo. Kwa hiyo ili muende sawa, ng'ombe udongo ukaishi na maji au ukaishi na udongo mwenzake. Mimi naondoka tena, mke wake ni nyota nge. Akimuoa huyu mtu mwenye nyota ya ng'ombe au akiolewa na mtu mwenye nyota ya nge au mwenye nyota ya ng'ombe akimuoa mtu mwenye nyota ya nge, maana yake huyu aliye, na ndio maana unaambiwa hivi, natoa siri hapa kidogo. Mimi nakupendeni sana ndugu zangu, natoa siri. Mtu yoyote akifanya dua siku ya Jumanne saa 10, siku gani? Ya Jumanne saa 10, pale kuna nyota ya ng'ombe inashuka, na ile siku ni siku ya Jumanne saa 10. Mtu huyu hiyo dua yake itakuwa makubuli, au akifunga ndoa saa 10 siku ya Jumanne, ndoa yake itakuwa makubuli, itapendwa na kila mtu. Na mtu yoyote akifanya jambo la heri, mapenzi, akaenda katika siku ya Jumanne akafanya jambo pale saa 10, lisipofanikiwa, wewe ulikuwa una udhu kupata masharti ya dua au ulikuwa na janaba. Haya, saba. Lakini huyu mwenye nyota nge, mwenye nyota ng'ombe anapata maradhi ya kifo kwenye mshale. Wewe bwana una nyota mshale, tunakuhofieni sana nyinyi nyota mshale. Yaani kwetu sisi tukiwaona hawa tunakuwa tuna hofu. Mshale, sasa hivi niambie, mshale na ng'ombe nani anakufa? Anakufa nani?
Ng'ombe.
Ng'ombe anakufa? Tunakuogopeni. Kwa hiyo wewe ukiishi na mtu mwenye nyota mshale, ukikaa naye zawiani, kama ndio shekhi wako, ayota mshale utakuwa unamhofia kila muda. Ukimwona unakuwa unamhofia. Elimu hizi. Sigusi sana hapa, sio mkarogana. Ukisikia mtu anarogwa anarogwa. Hapa au niguse kidogo. Nifundishe elimu hapa ya kurogana.
Naam. Naam. Gusa kidogo.
Hapana, tutaweka darasa lake inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Sio kurogana, tutaweka darasa la kufunguana. Sio mzuri wa kurogana.
Inshallah.
Haya, nane tunakuja ngapi? 9. 9. Safari wewe mwenye nyota ng'ombe, safari zako. Sio unasafiri ovyo ovyo tu. Unaona hii siku? Siku ya Jumamosi, kwa ukisafiri siku ya Jumamosi mbaya, ujinga umezoezeshwa, mmemezeshwa. Kuna siku iliyokuwa mbaya. Hivi ingekuwa kuna siku mbaya hapa Mungu angeumba? Siku ya Jumamosi mtu mwenye nyota ya ng'ombe ndio siku ya safari zake. Kuanzia majira ya saa ngapi? Ya mchana mchana. Anasafiri siku ya Jumamosi. Safiri wewe mwenye nyota ya ng'ombe. Jipange siku ya Jumamosi mimi nasafiri. Safirie nyota ya mbuzi. Hii nyota ya mbuzi. Isafirie nyota ya mbuzi. Hivi hapa nilitaja nyota? Hapa nilitaja nyota nge. Alafu hapa nyota mshale, hii nyota ya mbuzi. Mwenye nyota ya ng'ombe akisafiri, akikaa katika sayari ya Inkis, sayari ya ile ya Inkis, sayari ya Zohari, sio Zohari ya kidume, Zohari ya ndoo, Zohari ya mbuzi.
Nyota ya mbuzi akikaa akaisafiria akafanya dua au akafanya safari na kwenda sehemu fulani, safari yake hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hatokosa anachokifanya.
Naam.
Kwa hiyo naam.
Tayib.
9 tunakuja 10. Mwenye nyota nani huyo? 10 yake ndo hapa. Pawa anapata nguvu. Mwenye nyota ya ng'ombe, wewe mtu anakusumbua. Unataka nguvu kwa Mungu. Nguvu za kimungu zikuingie wewe mwenye nyota ya ng'ombe. Kakae katika sayari ya nyota ya ndoo utapata nguvu. Kaa hapo. Alafu sema ya Zaki, ya Zaki, ya Zaki, ya Khabir, ya Zaki, ya Khabir, ya Zaki, ya Khabir, ya Zaki, ya Khabir mara 1000. Utapata nguvu. Ukienda sehemu ambapo watu walikushtaki utakuwa na nguvu ya Mungu na utashinda jambo lako. Elimu hizi nani anatoa? 11 samaki, nyota samaki. Wewe hapo si unataka msaada? Samaki hapo 11 samaki. Mtu yeyote mwenye nyota ya ng'ombe akitaka msaada. Sheikh, zinaonekana vizuri mpaka huko?
Naam.
Zinaonekana vizuri?
Inaonekana.
Ndugu zangu nataka asome. 11 ni samaki. Samaki, mnamuona samaki? Huyo ndio 11.
Naam.
11 samaki, nyota ya samaki. Samaki 11 maana yake unapata msaada. Yaani ukisafiri na ile sayari ya samaki, sayari ya Bwana Mushtara, malaika huyu anasimama hapa ni malaika anaitwa Mikailu. Tunasemaje?
Mikailu.
Ndio anakaa hapa katika hii sayari. Mikailu, Swarfayailu, na chini wake jini wake wa ardhini anasimama katika ardhi anaitwa Shamhurash. Sawa? Kwa hiyo huyu mwenye nyota ya ng'ombe akikaa akaisafiria nyota ya Mikailu, malaika wa Mikailu au Sarfayailu, au akaisafiria nyota ya samaki. Hii ni nyota ya samaki bara, hii ni nyota ya samaki pwani. Inaonekana?
Naam.
Hii ni nyota ya samaki pwani, pwani baharini, lakini hii ni nyota ya samaki bara. Yaani huyu mwenye nyota ya ng'ombe akioga maji ya kisima katika wakati maalumu iliposhuka nyota yake, akayaoga maji ya kisima au akachukua kafara zake akaziweka kwenye kisima, sawa, cha muda ambacho kisichotumika. Usichukue kisima ambacho watu wanatumia, watu wanakunywa maji, kisima tu ambacho kilichokuwepo kipo mahala, au katika bwawa fulani, au katika dimbwi fulani, au katika mto fulani. Akienda kuweka hapa, huyu mwenye nyota ng'ombe atapata msaada kafara zake. Au huyu mwenye nyota ng'ombe akilisoma jina ya Khabiru, anasema ya katika muda na katika sayari ya Mushtara, akasoma jina la Mungu, akasomaje? Akasema ya Khabir, ya Khabir, ya Dhahir, ya Khabir, ya Dhahir, ya Khabir, ya Dhahir, ya Khabir, ya Dhahir, atapata mafanikio. 26 imefika. Atapata mafanikio. Tunamalizia. Lakini sio hivyo, mwenye nyota ya ng'ombe huyu mwenye nyota ya ng'ombe akiuza samaki, akiuza samaki wa bara, tuelewana vizuri, samaki wa kisimani, yani samaki wa mto, atapata pesa nyingi sana na mali.
Naam.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Hiyo biashara nakupendi. Akiuza samaki wa bara atapata pesa zaidi. Kwa sababu hapa anapata nini? Anapata mafanikio makubwa sana. Hapa ndio nyumba ya msaada. Lakini huyu mwenye nyota ya ng'ombe haruhusiwi kushirikiana na mtu mwenye nyota ya punda. Kwa nini haruhusiwi? Huyu mwenye nyota ya ng'ombe atamfaidisha tu mtu mwenye nyota ya punda. Kwa nini atamfaidisha? Kwa sababu kutoka katika punda, punda mali zake ni ng'ombe. Kwa hiyo mwenye nyota ya punda akiwa na mfanyakazi ana nyota ya ng'ombe, yule mfanyakazi atakuwa dhoofu na hali, lakini huyu mwenye nyota ya punda atakuwa anapata pesa kupitia ile. Ndio unasikia nyota yako inafanyaje?
Inatumika.
Inatumika. Ukisikia nyota yako inatumika, maana yake mtu mwenye nyota ya punda akacheki katika ramani yake ya maisha, akiangalia nyota ya pili ya mali. Nyota ya pili ya mali ni nani? Ni ng'ombe. Kwa hiyo nyota ya punda, nyota yake ya pili ya mali ni ng'ombe. Kwa hiyo huyu mtu mwenye nyota ya punda Akishirikiana au akimuoa mtu mwenye nyota ya ng'ombe, maana yake mwenye nyota ya punda atapata mali, atapata maisha, lakini huyu ng'ombe atapata majonzi, mitihani. Si tunaelewana jamani?
Naam.
Hii ndio ramani. Ukikosea hapa umekosea kila kitu. Shekhe, weka sana nisa kidogo simu. Ukikosea, hii ndio ramani yako shekhe. Hii ndio ramani. Ndugu zangu, hiyo ndio ramani. Shekhe, zinaonekana vizuri zote na zote zimeonekana vizuri eh?
Naam, zinaonekana.
Kwa hiyo huyu mwenye nyota ya punda ya ng'ombe, hizi ndio chatting zake za kimaisha.
Naam.
Sasa basi, mimi nimefundisha haya si kwa kutaka kusema kwamba haya ni mambo ya kurogana. Hapana, mambo ya kufarakiana, mkafarakiana, msifarakiane, isipokuwa wewe hapo una akili timamu. Angalia ramani yako ndio hiyo, mwenye nyota ya ng'ombe, angalia nikishirikiana na nani nitapata, lakini huyo sio shirikiana naye, huyo usishirikiana naye, ongea naye, furahi naye, msaidie asipokuwa na kitu chochote, inshallah. Na haya yote ni majina ya Mungu mnayoyaona. Hili hapa ni jina ya Khabiru, hili hapa ni jina la Mungu ambalo linaitwa ya Thabitu, hili hapa ni jina la Mungu linaitwa ya Jabaru, hili ni jina la Mungu linaitwa ya Fardu, hili ni jina la Mungu linaitwa tena ya Thabitu, hili ni jina la Mungu linaitwa ya Khabiru, hili ni jina la Mungu linaitwa ya Shakuru, hili ni jina la Mungu linaitwa ya Dhahiru, hili ya Zakiu, ya Zakiu, ya Dhahiru, na hili ni jina la Mungu linaitwa ya Shakuru. Haya ni majina ya Mungu katika dini yetu ya Kiislamu. Sijajua kwa upande wa Wakristo. Sina mengi, endelea kusubscribe, kucomment channel yangu, na nakushukuruni sana ndugu zangu mnaonifuatilia na mkanipa moyo. Kuweni vitu hivi, elimu hizi ndio elimu zinatoka tena, ndio muda wake wa kusoma. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuja mada nyingine ya pili, ya tatu.